Karibu Juma Yusuphu TV. Kwanza kabisa, anza kwa kusubscribe katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Juma Yusuphu, lakini pia like na share, bila kusahau kukomenti katika comment box ili twende sawa. Kabla ya tangazo rasmi la ajira, nimeona vyema kushare nanyi mambo muhimu unayotakiwa kuyazingatia kabla, wakati na baada ya kutuma maombi ya ajira. Hivyo basi, niliona kuwa watu wengi wanafanya makosa wakati wa kutuma maombi hayo ambayo hupelekea wengi wao kukosa ajira au kushindwa kutimiza matakwa ya mtoaji ajira hizo. Sasa tuanze mambo unayotakiwa kuyafanya kabla ya kutuma maombi ya ajira. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Namba 1. Fuata vyeti vyako popote vilipo. Kama vipo chuoni, vipo mkoa mwingine, vifuate mapema iwezekanavyo, kwa maana watu wengi hushindwa kutuma ajira kwa kukosa kutimiliwa vyeti vyao. Namba 2. Skani vyeti vyako mapema mbele na nyuma haraka iwezekanavyo, ili kuepusha msongamano, maana kipindi cha ajira kunakuwa kuna msongamano stationary. Namba 3, hakikisha vyeti vyako vimetimia vyote, cheti cha kuzaliwa, vyeti vya chuo na vyeti vingine vyote ambavyo vitahitajika wakati wa kutuma maombi. Mambo ya kuyafanya au kuyazingatia wakati wa kutuma sasa. Yale yalikuwa ni kabla, sasa hivi ni wakati wa kutuma. Tuanze na jambo la kwanza kabisa. Soma tangazo kwa umakini. Watu wengi hukosa ajira kwa kushindwa kulisoma tangazo kwa umakini, kwa sababu huacha baadhi ya vitu kuviweka katika process mzima ya kutuma. Namba 2, hakikisha kila kilichotajwa katika tangazo unacho. Mfano wa vitu vinavyopendelewa kutajwa ni NIDA, CV, vyeti, barua na barua ya kujitolea kwa baadhi ya maombi. Kwa hiyo hakikisha hivi vitu vyote unavyo kabla hujaanza kufanya application. Lakini vile vile namba 3, wahi kuapply. Huwezi jua, huenda mfumo ndio unaochagua. Kwa hiyo ukiwahi kuapply mfumo utawahi kukuchagua. Kwa hiyo hii ni akili kichwani kwako. Namba 4, fanya machaguo sahihi ya halmashauri ambazo unahisi kwamba zina upungufu wa walimu, watu hawazipendi. Huenda hizo halmashauri zimepewa kipaumbele katika ajira husika. Namba 5, jaza sehemu zote katika mfumo wa maombi ambazo zinastahili kujazwa, tena kwa umakini wa hali ya juu. Weka kila kinachostahili sehemu inayostahili. Na mwisho naweza nikasema kwamba watu wengi upaniki baada ya kukosa ajira. Sasa tunakushauri unapofanya application usijiwekee 100% kwamba lazima upate ajira. Hivyo basi unatakiwa uendelee kufanya shughuli zako za kimaisha za kila siku za kimaendeleo, ili hata kama ukikosa usiathirike psychologically. Usikae kusubiri maombi uliyoyatuma kwamba ni lazima eti ujibiwe. Asante. Anza kwa kusubscribe, lakini vile vile tunakushauri ulike, ushare kwa watu ili waendelee kupata ujumbe pia.